Habari gani producer popote pale ulipo. Hii hapa ni Jifunze Mixing na mimi ni Obedi Zekila wa Bukoli Studio. E bana, bila kupoteza time, bila kupoteza wakati, kama hujagusa alama ya kusubscribe, basi subscribe my YouTube channel, alafu mengine yatafuata. E bana, kuna problem ambayo inaendelea hapa kati na ni tatizo dogo sana ambalo wengi linawasumbua sana wanafunzi wangu, na wewe ambaye sio mwanafunzi wangu pia linawasumbua sana. Nimeona Zekila ngoja ni fix hii tatizo. Ni tatizo dogo sana. How you can zip your project, yani inamaanisha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukazipu project yako. Watu wengi wanasema sana, Zekila, nataka nikutumie project yangu unifanyie mixing. Sasa unamwambia tuma project, anakuambia bwana mimi sijui kuitengeneza. Anakutumia project haina zile audio zake. Sasa hauwezi ukamix haina audio. Sasa unakuta hawezi kuzipu, yani hajui kuizipu project. Bana, kuwa makini na mimi leo nataka nikufundishe jinsi gani ambavyo unaweza ukaifanya project yako alafu ukaituma kwa producer mwingine ambaye unataka akufanyie masuala ya mixing na mambo mengine, na ngoma yako ikae unyama kabisa kama unavyotaka. Kuwa makini na mimi, ni dakika chache, ni kitendo cha dakika chache sana. Leo nimekuja kwa dakika chache sana. Umeshafungua sasa hivi project yako. Yaani ngoja ni cancel. Ni kama hivi. Ni kama hivi nime cancel na anza sasa upya kufungua project. Sisi tunafungua hapa new project. Ukishafungua new project hapa, kitu ambacho unatakiwa uwe nacho makini ni sehemu ambapo inafikia project yako. Yaani kwa mfano mimi hapa, ngoja nitafute sehemu ya kusave. Labda nitasave hapa kwenye project. Alafu kisha kwenye project hapa nitakuja make new folder. Ila nimeisave kwenye project, ila hapa new folder. Sasa unachotakiwa ukalili hapa, kalili jina hapa ambalo unalitumia, labda mafunzo. Mafunzo. Bana, unielewe, lakini bonyeza sehemu ambayo unaitaka, halafu pia kalili jina ambalo unalisave. Kama ni jina la wimbo, basi jina la wimbo kila mmoja analijua. Unalijua nyimbo ambayo unaitengeneza mwenyewe unaijua. Kwa hiyo utaikalili hapo. Piga okay. Piga okay. Subiria kama hivyo. Ukishakuja hapa sasa, kitu ambacho waga tunakifanya hapa, aiza waga tunatia biti. Aiza waga tunatia biti. Haya. Biti yetu tunakuwa tumetia namna hiyo. Inagana kanda hii kwa sababu kuna video hapa na naendesha. Oh, haiwezi kulia hii. Kwa kitu ambacho kitu cha pili, step ya pili, ukishamaliza sasa hapa save sasa your project kama tunavyosave tu kawaida. Utaisave hapa hapa, unaona mafunzo, alafu kuna hii hapa audio, kuna hii hapa images. Sawa? Utasave sasa hapa jina la wimbo tena. Labda kama ni J ni wewe, utasave pap. Sasa hapo ukiambiwa sasa kwamba hii project izipu uitume, wengi mnatuma hivi, ngoja uone mnavyotuma. Wengi mnatuma hivi, yani unaenda labda umeshaga save hapa kwenye skrini, project zako zipo hapo kwenye skrini. Sasa wakati wa kutuma mimi mafunzo iko wapi? Mafunzo hii hapa. Wakati wa kutuma unakatuma haka tu chap chap faster tu hako unakatupia. Sasa haka umekatuma hakana kitu chochote, yani hakana kitu chochote, vitu unakuwa umeviacha humu. Si unaona kama hii hapa ni bora imo humu, biti ambayo tuliweka kule. Kwa hiyo hata vocal zote ukiimba zinakuja zinakaa hapa. Sasa ukituma haka tu inaenda bila vocal. Kitu ambacho nataka ukifanya hapa, hii project yako hii iliyopo hapa, bonyeza batani yako ya mkono wa kulia, upande wa kulia, batani yako ya upande wa kulia, njoo hapa send. Ukisha kuja hapa send, njoo hapa ile hapa neno limeandikwa compressed zip folder, unabonyeza. Then ukishabonyeza tunaona hapa ina compressing. Umeona ina compressing hapo, unasubiri sasa. Unasubiri sasa hapo, unasubiri ikishafika hapa, hii hapa. Unaona ilivyokaa.
Tofauti kabisa na hii hapa mafunzo hii hapa, kuna mafunzo nyingine hii hapa. Hii sasa ndio natakiwa uitume hii. Hii ndio natakiwa umtumie mtu ambaye unataka kumtumia. Kama ni kila mtu mbadi, tuma hiyo. Kama ni nani mtu mnani, unatuma hiyo. E bana, nikutakia siku njema. La kwangu lilikuwa ni hilo, sina swala jingine. Bye bye, kuwa na siku njema.